Habari za wakati huu. Leo nimewaletea mgeni hapa. Huyu anaitwa Olivia Jumbo. Amehamia kwenye shule yetu, hivyo tutakuwa naye hapa. Kama kawaida dhiaka zikosekani unaambiwa, lakini mwalimu akamkaribisha tu pale shuleni. Wanafunzi wote walikuwa wanamshangaa tu. Kwa nini avae box? Anajificha nini? Kuna nini ambacho kiko ndani humo? Hili ni bonge moja la filamu mtu wangu, linaitwa Behind the Box, yani nyuma ya box. Na mimi utalipenda kinomo unaambiwa. Mimi naitwa Rio. Filamu yetu inaanzia kwenye hii nyumba hapa. Olivia anatoka shule ya ongei na mtu kabisa. Huyu ni mama yako Olivia. Leo ameletewa majora hapa. Ni mazuri aisee. Kwa hiyo unaniuzia bei gani kwa kila mita? Kwa kuwa ni wewe, nipatie 280,000 tu. Hapana, mimi nakupa 200,000. He, unipe 200,000? Unataka kunirudisha kijijini? Nachukua mita 5 najua. Ni milioni 1 hiyo. Wakati wanaendelea kubishana kuhusu bei, akaingia Olivia. Alisalimia tu kisha akapitiliza kwenda chumbani. Mama alishangaa kinoma yani. Ikabidi aachane na masuala ya biashara amfuate mwanae, maana sio kawaida yake hii. Olivia alienda moja kwa moja hadi chumbani, akafunga mlango kabisa. Mama alipofika pale aligonga sana unaambiwa, Olivia, fungua huo mlango, lakini ilikuwa kimya tu. Muda kidogo mzee Jumbo naye akaingia, aligonga sana ule mlango naambiwa, mwanangu tafadhali fungua mlango, ni mimi baba yako najua. Lakini palibaki kuwa kimya tu naambiwa. Dogo amekaza kinoma yani. Hii ni tabia gani sasa? Umejua nini kimemtokea? Nimempigia mwalimu wake na baadhi ya wanafunzi wenzake, lakini hakuna anayejua nini kimemtokea. Mzee akaendelea kugonga naambiwa, kama hautafungua huo mlango nitauvunja niingie humo ndani. Mama akamsihi mzee asiuvunje mlango. Mzee akaendelea kugonga pale, hebu subiri, analia. Olivia ipo zake bize humu ndani, anabandika magazeti tu. Bibie alilia sana humu ndani unaambiwa. Alikuwa anahisi kama dunia haipo upande wake kabisa. Baada ya muda kupita, mama amekuja na mchungaji hapa, anasali kuondoa mapepo ambayo pengine mtoto wake yamemuingia. Kila roho ya uchawi, kila roho ya uovu ishindwe kwa jina la Yesu. Mchungaji alisali kinoma pale unaambiwa, lakini hakuna kitu ambacho kilibadilika kwa Olivia. Mchungaji aliposhindwa kufua dafu, ikabidi amuite selemala sasa. Kazi yake kubwa ni kuvunja huu mlango, ila ameanza kuvunja tu, Olivia akaanza kufungua mlango, ikabidi wasitishe ili zoezi la kuvunja mlango. Nini sasa hiki? Mzee alifoka sana unaambiwa. Kwa nini umeficha uso wako hivyo? Toa jibu. Walimfokea sana unaambiwa. Sababu ya haya ni nini sasa? Gen Z ni wajinga sana hawa. Bibie amekuwa ni mtu wa kujifunika na boksi tu naambiwa, hadi wakati wa kula ye yuko na boksi tu. Mama akataka kumfunua, lakini bibie hakutaka kabisa yani. Kwa nini hutaki tuone uso wako? Hebu mwache, usijichoshe, mruhusu avae hilo boksi lake. Nini maana ya kuvaa hiki sasa? Watoto wa Gen Z huwezi kuwaelewa hawa, wana vitu vyao wanataka hawa, mwelewe tu. Mwisho bibie akamwambia mshua wake kuwa hataki kurudi kwenye ile shule ambayo anasoma kwa sasa. Mzee akamwambia kuwa atampeleka kwenye shule nyingine kama ile hajaipenda. Leo rasmi mzee amemleta mwanaye kwenye shule mpya kama ambavyo alimwahidi, lakini muda wote bibie amekuwa mtu wa kuvaa maboksi tu. Swala la mwanao tutaliangalia kwa ukaribu sana, wala usijali kabisa, tutamfanya jisikie nyumbani. Mama alimshukuru sana principal na kumuomba amwangalie mwanaye. Haya, mpeleke darasani sasa. Wanafunzi wanayakata mayenu tu naambiwa humu ndani, yaani darasa ni kama disco naambiwa. Mara akaingia huyu mchizi hapa anaitwa Daniel, huyu bidada hapa karibu anaitwa Chantel. Sasa Chantel na geng lake wakaanza kumshangaa mwana. Ghafla akaingia mwalimu akiwa ameongozana na Olivia. Kila mtu akakimbia kuketi kwenye nafasi yako naambiwa. Habari, leo nimewaletea mwanafunzi mpya hapa. Wakati utambulisho unaendelea, kejeli za wanafunzi zikaendelea naambiwa. Mwalimu akamkaribisha Olivia darasani. Natumaini mtamheshimu kama ambavyo mnaheshimiana nyie wote. Mwalimu akaendelea na somo naambiwa. Baada ya kipindi, mwalimu anarudi zake ofisini, akakutana na principal hapa. Tayari nimemtambulisha kwa wanafunzi wenzake vizuri sana, lakini madam, unafikiri nini sasa? Nafikiri wazazi wake wanatengeneza mlima usio na maana. Yule mtoto lazima atatoa lile boksi lake tu. Principal aliongea mambo mengi sana unaambiwa. Wazazi wako wanahofu sana kuhusu wewe. Mwalimu akamwambia kama atahitaji mtu wa kuongea naye basi yeye yupo hapa kwa ajili yake. Bibi akakubali na kisha kasepa. Wakati wa mapumziko, Chantel analalamika kwa nini Daniel amekuwa akimkwepa kila mara. Marafiki zake wakawa wanamsifia tu. Mara akaingia Olivia akawasalimia pale. Nani unamsalimia wewe? Unatembea kama hujui nini unafanya, unajishaua tu, hakuna mtu ambaye atakujali wewe. Anatafuta kujaliwa huyu. Hapana, sihitaji ugomvi wowote tafadhali. Kwa hiyo mimi ni mgomvi? Unawezaje kumuita malkia wetu mgomvi? Umechanganyikiwa eh? Kisha wakaanza kumkejeli kwa nyimbo pale unaambiwa. Wanafunzi wote wakaunga tela kumzomea. Mwisho Olivia akaamua kujichenga kwa hasira. Sasa Olivia akaja moja kwa moja hadi maktaba kusomea, akawa analia peke yake tu hapo naambiwa, hadi huruma yani. Upande wa pili hapa Daniel yuko zake biza anajisomea tu, akasikia sauti ya mtu kama analia hivi, hakujali, lakini mwisho ikabidi achungulie ajue ni nani ambaye analia hapa. Leo wapo wanakula mezani, Olivia hana hamu ya kula kabisa. Mzee ikabidi aulize shule yao mpya iko vizuri tu, kwa nini hauli? Natamani nikalie chakula changu chumbani, kwa sababu hutaki.
Sisi tuone uso wako ama? Nafikiri nimepoteza hamu ya kula, naenda ndani. Chukua chakula chako ukalie huko huko ndani. Kama anataka kulia ndani mwache. Nini maana ya hilo box kichwani sasa? Kama kawaida kila mwanafunzi anamcheka tu bibie. Danieli akawa anamkimbilia Olivia, wakapiga story kiasi unaambiwa. Danieli akiwa biza anajisomea chumbani, ghafla akaingia mama yake wa kambo. Nini maana ya huu uchafu? Unafanya nini hapa? Haujanisikia wakati na kuita jina lako? Nilikuwa nafanya kazi ya shule. Umemaliza kufanya kazi za hapa ndani? Nimechota maji, nimeosha vyombo na nimedeki pia. Nilipomaliza ndo nikaja kufanya kazi za shule hapa. Unaongea tu. Nani atapika chakula sasa? Unategemea mimi ndo nikapike sio? Hapana mama. Mama kwa hasira akamfukuza mchizi akapike. Leo baada ya mwalimu kumaliza kipindi chake, akaagiza wanafunzi wafanye kazi yake na Monta ampelekee madaftari yote. Mwalimu alipotoka tu, rafiki yake Chantel akamletea mchizi barua kutoka kwa Chantel. Jamaa alishangaa kinoma yani. Kisha masista du wakasepa. Wakati mchizi anausoma ule ujumbe, akaingia Olivia. Kwa nini muda wote uko hapa? Nahisi napata amani nikikaa hapa. Hata mimi pia. Kila mmoja akawa bize na kusoma naambiwa. Wanafunzi leo wapo maabara wanachanganya chemical tu naambiwa. Wale wakali wa kemia naamini mnanielewa hapa. Ukichanganya manganese 4 oxide na Sudan 3 unapata nini hapo? Mimi sijui mtu wangu. Mchizi akaja kwa Olivia. Inaweza kuwa ngumu kupata unachokitaka kama hautakuwa makini tu. Kisha akachukua glasi ya bibie pale akampa maelekezo nini anapaswa kukifanya. Kuna watu muda wote wana mind tu naambiwa. Wakati mchizi anamwelekeza kuhusu mchanganyiko wa kemikali, bibie ikabidi aulize ni mchanganyiko gani ambao unahitajika zaidi kwenye mahusiano? Ni mawasiliano. Ukiongeza maongezi itafanya mahusiano kuimarika. Hilo linavutia sana. Na vipi mahusiano yakiondoka kwako? Hali yote hiyo inakuwa asidi. Mwisho mwana akamtaka bibie afanye mwenyewe. Walikuwa wanaongea nini na yule mchawi? Labda walikuwa wanasoma chemistry tu pamoja. Chemistry ya msichana na mvulana itakuwa inaendeshwa na ule mzimu aliouvaa yule. Leo mchizi anapiga story na bibie hapa kuhusu hiki kinyago chake. Anamwambia kuwa hata yeye anatamani kuiona sura yake kama wengine tu. Hata kama ungekuwa wewe ndio mimi, ungetamani tu kuniona. Ni kweli. Mara akaingia Chantel na geng lake hapa. Daniel, nataka kuongea na wewe. Ongea. Kwa nini yupo hapa? Ngoja niondoke. Hapana, kama kuna kitu anataka kuongea basi aseme tu hapa hapa. Unaongea nini na huyu binti mwenye kinyago? Unataka nini wewe? Nahitaji uwe na sisi, sio huyu mchawi. Bibie akataka kusepa. Daniel akamkataza. Acheni kumuita hivyo, muiteni jina lake. Hampaswi kunipangia nani wa kuwa naye. Unanitukana mimi kwa sababu ya hii panya. Kisha mwana akamtaka Olivia waondoke pale. Mchizi akawa amemrudishia kile kikaratasi chake ambacho alimpa na kusepa zake. Tuondoke, lazima atalipia hili. Chantel naye akakitupa kile kikaratasi, ila anaondoka tu, huyu mchizi akawa amekiokota kile kikaratasi. Huyu anaitwa Ramsey, anamuelewa kinoma Chantel, lakini Chantel hamuelewi kabisa mchizi. Bibie hapa anamshukuru Daniel kwa kumtetea muda ule, lakini Daniel akamwambia kuwa hawezi akakaa anaangalia tu mtu anamnyanyasa bibie kirahisi vile. Wakati wanapiga story, Chantel gang wakawa wamewaona, ikabidi wawafukuzie kidogo, lakini mwisho wakajizuia wenyewe. Walikuwa na wivu kinomu na mbiwa. Leo Daniel akiwa anajisomea, wakaingia Ramsey pamoja na mshikaji wake. Mambo vipi Daniela? Unaongea na mimi? Unadhani nani sasa? Mimi sio Daniela, mimi naitwa Daniel. Vyovyote vile bana. Masela wamekuja hapa kumtaka Daniel awe mbali na Chantel. Alishangaa kinomu na mbiwa. Chantel ni wangu hata kama hanitaki. Mchizi akawaambia kuwa hakuna chochote ambacho kinaendelea baina yake na Chantel. Hata kama kungekuwa na kitu basi nisingekubali kuamrishwa vile. Unajua unaongea na nani? Unajua babake ni nani huyu? Hayo mimi hayanihusu. Mimi ngoja nisepe hapa. Wahuni wakamwambia kuwa hauondoki hapa. Walimpiga mkwara kinomo na mbiwa. Mara akaingia Olivia. Mwacheni, huyu ni nani? Dada mwenye kinyago. Mchizi akawaambia kuwa atawafanya kitu kibaya kama wakiendelea kumuita hilo jina na sio jina lake. Utatufanya nini wewe? Na kuonya, muite jina lake. Olivia akamuondoa pale. Daniel akawa anamsimulia bibie kila ambacho kilitokea pale. Wale wapuuzi wanakuja kuniambia eti niachane na Chantel. Bibie akataka kujua zaidi, lakini mchizi akamwambia ni story ndefu. Chantel amekuwa akinifuatilia kwa muda sasa, anasema eti ananipenda. Kwa hiyo unamfikiriaje? Hakuna kitu, maana haendani na mimi kabisa. Bibie alijisikia vibaya kiasi. Kuna kitu nimekisema kibaya? Bibie akamwambia tu kuwa hakuna kitu, niligusia tu kitu ambacho sipendi kukiongelea. Unaweza kunishirikisha? Hapana, labda wakati mwingine. Mchizi akamwambia kuwa hampendi Chantel na kisha wakasepa. Madam leo ana vibe kinomu na mbiwa. Jamani, leo nina habari njema kwenu. Naona wote mmefurahi yani. Kitu kizuri ni kuwa usaili kwa ajili ya waimbaji wa kimataifa utafanyika hapa shuleni kwetu na shule yetu itashiriki pia. Kila mmoja alifurahi kinomu na mbiwa. Kitu kingine cha kuvutia, shule yetu imepanga kuwa darasa letu litaiwakilisha shule nzima kwenye hilo tukio. Walifurahi kinoma pale wanafunzi na mbiwa. Mnajua wote kwenye mashindano kuna mshindi. Kisha mwalimu akawataka wajiandikishe wale wote ambao wanahisi wanaweza kushiriki mashindano hayo. Daniel baada ya masomo anamshawishi Olivia ashiriki pia kwa sababu anapenda kuimba, lakini Olivia aligoma kwa sababu hajawahi kuimba kwenye hadhara ya watu. Lakini Daniel alimkazania kweli yani, licha ya bibie kugoma, lakini Daniel alimkazania tu, unaweza, unaweza wewe. Chantel anapiga zake zoezi hapa, machawa wake wanamsupport kinoma yani. Alipomaliza tu, hapa hakuna shindano tena, Chantel wewe ni mshindi, najua huu ndio wakati wa kumuonyesha Daniel kipaji changu. Ramsi akawa ameingia pale, una sauti nzuri sana Chantel, unataka nini wewe? Mchizi akajichana kuwa anampenda bibie. Nikwambie mara ngapi kuwa sikupendi? Wakati mchizi anajieleza, masista Dua kasepa. Olivia anamwimbia Daniel leo, sauti imenyoka kinoma yani, kama anaimba Rihanna unaambiwa. Mchizi alichanganyikiwa kinoma na ile sauti. Ukiimba hivi kwenye usaili una nafasi ya kushinda na kwambia. Bibie hakuamini kabisa. Mwisho mchizi akamwambia bibie kuwa wanapaswa wasepe kwa sababu muda unazidi kwenda. Mama yake wa kambo ni mkali kinoma. Bibie akataka kujua kwa nini anaishi na mama yake wa kambo. Daniel akamwambia kuwa alimpoteza mama yake mzazi muda kidogo, hivyo anaishi na mama yake wa kambo. Mchizi amefika nyumbani usiku akiwa amechelewa sana, ila amefungua mlango tu akakuta umefungwa. Aligonga sana unaambiwa, hakuna aliyemuitikia pale. Aliita mno, naweza kuingia ndani? Mpuuzi wewe. Kisha mama akajichenga zake. Mchizi aliita sana bila msaada unaambiwa. Aliumia kinoma mchizi. Leo asubuhi shuleni mchizi analala tu, akashtuliwa na Chantel hapa. Bibie amekuja kumwomba mchizi amsaidie kumfundisha hesabu kwa sababu amekutana na changamoto moja hivi. Mwana akakubali na kumwelekeza kuwa wakati wa chakula cha mchana basi watakutana library. Wakati mchizi anafundisha, mawazo ya Chantel hayapo kabisa kwenye somo. Muda wote anamshikashika tu mchizi. Kwa nini hutaki kuwa na mimi na unakuwa na yule msichana mwenye kinyago? Una shida gani wewe? Kwa nini huwezi hata kumuita jina lake rafiki yangu? Umewahi kuiona sura yake? Pengine ni shetani lipo kwenye boksi. Inatosha. Kisha wakaendelea kusoma. Mara akaingia Olivia akamuita Daniel. Nini kinaendelea hapa? Ila anataka kujieleza tu. Chantel akamkataza. Olivia akasepa kwa hasira unaambiwa. Ikabidi Daniel amfuate kule. Nilikuambia usimruhusu yule dada mwenye kinyago aje hapa. Nilijaribu kumzuia lakini nini? Huna faida wewe. Chantel akasepa zake. Mchizi alimkimbilia bibie ili kujaribu kuongea naye. Usinishike, la sivyo nitapiga kelele hapa. Sitaki kuongea na wewe tena, niache. Bibie akasepa na kumwacha mchizi pale. Olivia yuko chumbani analia tu. Mama akaingia. Mama aliumia kinoma kumuona mwanaye yuko hivi. Chakula kipo tayari mwanangu. Sina njaa mimi mama. Una uhakika upo sawa? Ndiyo, sina njaa. Mama ikabidi asepe tu. Ramsi na mwanaye wakiwa wanacheza hapa, ghafla kaingia Daniel. Ile wanapiga tu ule mpira, Daniel akawa ameushika. Mchizi amekuja kumwomba Ramsi amsaidie kuongea na Olivia ili amsamehe. Wakati huo na yeye atamsaidia kumpata mwanamke anayemtaka. Unawezaje wakati ashaniambia hanipendi? Mwanamke unayempenda ananipenda mimi. Nitamshawishi akupende kama ukinisaidia. Ramsi akaja moja kwa moja darasani kuongea na Olivia huku. Wakati Chantel anaendelea mazoezi ya kuimba, Daniel akawa ameingia, akamuita wazungumze kidogo. Daniel amekuja kumwonya bibie asiendelee kumfuatilia kwa sababu hampendi kabisa. Ukiniona popote naomba niogope kabisa, niogope kama ukoma. Mchizi akasepa zake. Chantel aliumia kinomo na mbiwa. Machawa wakamtuliza tu pale. Upande wa pili huku Ramsi bado anaongea na Olivia, alimweleza kila kitu yani. Mwisho akamwomba ampe nafasi Daniel ajieleze walau kidogo. Mchizi leo kapata nafasi ya kuongea na Olivia. Ni ngumu kujua unajisikiaje kwa sababu upo ndani ya box. Nasikia ulilala nje kwa sababu mama yako wa kambo alikufungia mlango. Usijali, mzee wako anasemaje kuhusu hili? Mzee huwa haishi hapa, ni mtu wa kusafiri mara kwa mara. Hata kirudi mama anampa maneno mengi sana kuhusu mimi, anaishia kunilaumu tu. Mwisho mchizi akamwomba mtoko bidada. Leo ndiyo ile siku ambayo mchizi ametoka na bibie. Walienjoy sana unaambiwa. Stori za hapa na pale zilipigwa kinoma yani. Ni furu shangwe tu naambiwa. Leo bibie akiwa anapiga mazoezi ya kuimba mbele ya Daniel, akaingia Chantel na geng yake. Najua unaenda kwenye usaili leo. Ndiyo naenda. Unajua ushindi ni wangu sio? Majaji wataamua. Wakamtakia kila la heri Olivia kwa kejeli unaambiwa. Mchizi akaendelea kumpa support bibie unaambiwa. Olivia yupo zake ndani biza anaandika nyimbo tu. Sauti yake ni zaidi ya Zuchu au Shakira yule mwaka 2010 pale kwa Madiba. Leo ndiyo ile siku ambayo wengi walikuwa wanaisubiri. Shangwe la kutosha unaambiwa. Huyu anaitwa Rejoice, ndiye msimamizi wa hii audition. Anatoka International Student Music Festival. Akawatakia washiriki wote kila la heri pale. MC wa hii show ni madamu wa darasa. Leo ndiyo ile siku ya mwisho ya usaili kwa waimbaji. Akawataja washiriki wote pale: Victor Okol, Belinda Hari, Paul Ibe, Chantel Okonkwo na mwisho kabisa Olivia Jumbo. Watu wakamzomea kinomo na mbiwa. Bibia kujisikia vizuri pale, akanyanyuka na kusepa zake. Daniel naye akaona mfuate bibie. Aliita sana unaambiwa. Mwisho akamwona ameketi hapa analia. Sidhani kama naweza kuendelea. Hapana, kipindi kigumu ndio kinatufanya tukaribia mafanikio yetu. Daniel alimbembeleza sana Olivia pale. Upande Panda ndani huku shindano linaendelea. Aliyekuwa naimba hapa ni rapa kama mshikaji wangu Bingwa Emmanuel. Hajui kitu yani. Mziki unapigwa hivi, yeye anaimba vile yani, ni kachumbari tupu yani. Huyu ni mshikaji wake Ramsi. Oya, unajua baba, unajua kinoma yani. Lakini alikuwa anaimba utopolo mtupu. Anayefuata stejini ni Shantella Okonkwo. Watu walishangilia kinoma na mbiwa. Aliimba vizuri kiasi. Aliwakonga nyoyo watu wengi kinoma. Watu walishangilia kinoma na mbiwa. Safi sana. Sasa namleta kwenu Olivia kwenye stage. Yuko wapi? Kila mtu alishangaa Olivia haonekani. Mwisho akatokea ameongozana na Daniel. Bibie aliimba kwa hisia kinomo na mbiwa. Kama umewahi kunisikiliza mimi nikiwa naimba, basi utanielewa. Kama umewahi kumsikiliza Celine Dion, basi huyu dada aliimba kama yeye yani. Kila mtu aliguswa kinoma na Olivia. Mziki ulipokolea, bibie akatoa hadi kinyago chake yani. Aliimba kwa hisia kinoma yani. Ukumbi mzima ulisimama kumpongeza Olivia na mbiwa. Muda wa kutangaza mshindi ukawa umefika. MC alisifia sana uwezo ambao ulionyeshwa pale, na mshindi wetu ni Olivia Jumbo. Kila mtu alifurahi kinomo na mbiwa. Mwisho wakamtaka tena Olivia aimbe pale baada ya kutangazwa kwa mshindi. Akaimba tena kwa ufasaha unaambiwa. Daniel alikuwa pembeni anafurahi kinoma yani. Bibie akamkimbilia na kumkumbatia mchizi. Baada ya shindano, mchizi anamsifia bibie kwa kila ambacho amekifanya pale. Bibie akamwambia kuwa kuna kitu anamdai. Nini hicho? Maelezo kuhusu kinyago changu. Una uhakika unataka kuniambia sasa hivi? Ndiyo. Bibie akamwambia kuwa alikuwa na mwanaume mmoja hivi ambaye alikuwa anampenda sana kwenye shule ambayo alikuwa anasoma, lakini yule mwanaume licha ya kumpelekea zawadi za hapa na pale alikuwa anamkataa tu bibie na kumwambia kuwa sura yake ni mbaya sana, hawezi kuwa naye. Huo ndio ukawa mwanzo wa kuvaa kile kinyago na mbiwa. Mchizi akampa pole tu pale. Bibie alimshukuru sana mchizi kwa kile ambacho amekionyesha kwake. Kisha mikumbato ikafuatwa na mbiwa. Leo mama yupo na mtu wake wa vijora hapa, anamlaumu tu kuwa leo ameleta vitu ambavyo havina ubora kabisa, maana yake anataka material yenye ubora mkubwa. Mara akaingia Olivia anafuraha kinomo na mbiwa. Mara hii hajavaa kinyago kabisa. Mama alifurahi kinomo na mbiwa kumuona mwanaye vile. Upande wa pili huku Daniel anaomba msamaha kwa mama yake wa kambo baada ya kuchelewa kurudi nyumbani. Mama alifoka sana na mbiwa, nimemwambia baba yako asipoteze hela zake kukusomesha wewe, muone kwanza. Natamani nikuue kwa mikono yangu nakwambia, natamani nitumie vidole vyangu hivi viwili nikutoboetoboe macho yako. Mama alifoka sana pale unaambiwa. Kisha akaingia ndani na kufunga mlango. Mchizi akabaki anagonga pale mlangoni, lakini hakuna mtu ambaye alimfungulia pale. Huzuni ikawe matanda kwa mchizi, haelewi nini ambacho anapaswa kukifanya. Ikabidi alale tu nje pale, hakuwa na namna tena. Alilia sana yani. Leo familia nzima ina furaha kinomo na mbiwa, hawaamini kama mtoto wao amerejea kwenye hali yake ya kawaida ya siku zote. Ikabidi mshua atake kumjua kijana ambaye amemsaidia binti yake hadi akarejea kwenye hali yake ya kawaida. Mwisho akaagiza letwe pale nyumbani kama vipi aonane naye. Leo mchizi amekuja nyumbani kukutana na mzee. Mzee alimshukuru sana Daniel kwa kila ambacho amekifanya kwa binti yake. Alieleza namna ambavyo walipambana kumsaidia ikashindikana. Alihitajika mtu wa kuwa naye karibu tu, ni kweli, lakini ametuambia maisha yako ya nyumbani, changamoto unazokutana nazo pia na namna ambavyo una akili darasani. Hivyo kama familia tumeamua tukusaidie. Utajisikiaje kama tukikusomesha hadi chuo? Mchizi alipagawa kinomo na mbiwa. Asante sana mzee, nitakutana na baba yako ili tujadili hili, lakini kwa sasa ifikirie kwanza ofa yangu. Mchizi alifurahi kinomo na mbiwa. Asante mtu wangu kwa kuendelea kutupa tag la nguvu. Endelea kucomment, kusubscribe na kushare YouTube channel yetu ya Zurio TV. Mimi naitwa Rio.